Ninakatazwa kujihusisha na mambo ya Yanga. Sasa hivi naambiwa hata Instagram sitakiwi ni posti, niende uwanjani, sitakiwi nionekane, sitakiwi nifanye jambo lolote linalohusika na mpira.
Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa wewe ambaye ni mwanafamilia katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Lakini kama ndo kwa mara ya kwanza kabisa unatembelea channel hii, basi nikuhakikishie utapata taarifa nzuri kabisa za michezo na burudani zenye ukweli na uhakika. Cha kufanya, hakikisha umegusa alama nyekundu ya subscribe ili uwe mwanafamilia na utambulike katika familia ya JAhctive TV. Na maoni yako share nasi hapa, comment yako tutaisoma moja kwa moja katika taarifa zetu zote ambazo tunaziweka hapa. Lakini kubwa na la zaidi, taarifa ambayo tunaisogeza kwako hivi sasa ni taarifa kutoka kwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara, ambaye kama tunavyofahamu amefungiwa na kamati ya maadili ya TFF miaka miwili kuto kujihusisha na masuala ya soka na akitakiwa kulipa basi faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa la kukutwa na utovu wa nidhamu mbele ya rais wa shirikisho la kandanda nchini Wallace Karia. Lakini siku ya jana Haji Manara aliweza kuhudhuria katika msiba wa shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga Hadija ambaye alifariki dunia kwenye ajali wakati akiwa njiani kuelekea kwenye mchezo wa Arusha kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union. Lakini wakati amefika kwenye maziko siku ya jana, basi Haji Manara aliweza kuzungumza vingi kweli kweli. Lakini miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza ya kushangaza na kushtua wengi ni kwa namna ambavyo anasema basi kamati ya maadili ya TFF inaendelea kumbana hata katika mitandao yake ya kijamii. Manara anasema nafahamu watu wengi wamefungiwa au kusimamishwa kujihusisha na mpira, lakini hawabanwi kama mimi. Anasema nazuiwa hadi kuja uwanjani kutazama mechi yoyote ya soka, wanahoji hadi nikiposti Instagram. Walau wangekuwa na mamlaka za TCRA au wangekuwa owners wa Instagram, wangehakikisha akaunti hii imeshajifia. Imagine sasa hivi wameenda mbali zaidi, wanahoji kwa nini nilisafiri kwenda Arusha wakati Yanga ikicheza kule. Hapo ndiyo sikwenda hata uwanjani kutazama mechi zetu. Wanadai eti siruhusiwi kusafiri mji ambao Yanga wapo, na wanachomaanisha ni kwamba champion akicheza da inabidi nihame mji, sio? Asa mbaya zaidi ni kujaribu hata kunibana katika shughuli zangu binafsi, ikiwemo biashara zangu na matangazo. Shughuli zangu hizi zinanizuia nini kifungo chao? Kwa hiyo nisile wala kunywa. Kimsingi hapa wananizuia hata kulipa kodi kutokana na mapato yangu. Utadhani labda nimeua ama nimebaka watoto wadogo, kumbe ni makosa hewa yaliyokosa any proof hata kwao wenyewe. Inanifadhaisha mno, na ndio maana awali niligoma hata kutoa neno la rambirambi leo msibani. Nikaogopa kuonekana najihusisha na mambo ya mpira, maana marehemu Hadija alikufa akienda mpirani Arusha, tena akiwa shabiki wa Yanga. Manara anasema vipi kwa wenzangu iwe ruksa, ila kwangu iwe hata na nyimwa kuuziwa tiketi za kwenda Qatar kutazama World Cup tena kwa gharama zangu mwenyewe. Mpira huu huu ama kuna mwingine? Siku si nyingi nitaulizwa kwa nini unapumua wakati umefungiwa. Si bora mninyonge tu ili mpumzike? Hivi BASATA wanapofungia wasanii hukataza hata kwenda disco ama dansini? Okay, once again poleni sana wafiwa, na tuendelee kuwaombea subira kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Anasema NB, usiniulize kama nimeshakata rufaa. Yes, kitambo sana, lakini siamini hata kama itasikilizwa. Hicho ndicho amekiandika Haji Manara, na akaweza pia kuzungumza wakati akienda kwenye msiba wa mwanachama wa klabu ya Young Africans Hadija ambaye alifariki dunia kwa ajali ya gari basi akiwa njiani kuelekea jijini Arusha kwa ajili ya mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Lakini hii hapa pia ni sehemu ya maneno yake Haji Manara ambaye amezungumza. Unaweza ukaniambia pia maoni yako kuhusiana na sakata hili ambalo bado linaendelea juu ya Haji Manara kufungiwa na adhabu ambayo amepewa.
Ninakatazwa kujihusisha na mambo ya Yanga. Sasa hivi naambiwa hata Instagram sitakiwi ni posti, niende uwanjani, sitakiwi nionekane, sitakiwi nifanye jambo lolote linalohusika na mpira watani zetu. Na nimewambia hii ndio misingi tulioanzishwa nayo. Yaani vilabu hivi misingi yake mikuu ya uanzishwaji. Haya mengine ya kutafuta investment, kutafuta matokeo makubwa, mashindano makubwa ya Afrika na mengine ni ziada, imekuja sasa hivi kwa sababu ya mahitaji yenyewe ya mpira. Lakini misingi ya uanzishwaji wa vilabu hivi ilikuwa ni kufurahi pamoja, Kutaniana, kucharurana, kufarijiana katika misiba na katika maradhi na kusherehekea pamoja pale panapokuwa na furaha. Ndio misingi. Yaani misingi mikuu ya Yanga na Simba haikuwa kwa ajili ya kushinda ubingwa wa Afrika. Wala hatukuwa na mawazo hayo. Wazee wetu hawakufikiria haya. Wao walianzisha vilabu kwa ajili tu watu wafarijiane, watu wacheze mechi za pamoja, wafurahi, baadaye wataniane. Tunaondoka katika misingi mikuu. Na mimi ndio maana nimerudi, sitaki kuondoka. Pamoja na kwamba sasa hivi mpira ni kutafuta matokeo, kushinda mashindano makubwa, kufanya investment, lakini lazima turudishane katika misingi mikuu. Ndio maana na mimi nakwenda msiba wa mtu wa Simba, nakwenda kupata taarifa, kiongozi wa Simba kafiwa nahudhuria, mwanachama wetu nahudhuria, kwa sababu hiyo ndio misingi. Vijana wengi na dunia ya mitandao wanadhani kwamba misingi ni. Ndio maana mimi ninapowatania Yanga na napowatania wenzetu, watu wa Yanga wanawatania watu wa Simba, watu wa Simba wakiwatania watu wa Yanga, narudisha misingi. Ukiacha hiyo misingi, hivi vilabu vitakuwa mahasimu. Yaani ukiacha hiyo misingi ya utani, sijui ya nini, kufarijiana, hivi vilabu vitakuwa kama Zamalek na Ahly, kama Gor Mahia na Leopards. Siwezi kuruhusu hilo katika kipindi ambacho mimi nipo katika mpira, kwa sababu najua mimi sio mgeni kwenye football. Kwa hiyo niwashukuru wana Simba waliokuja hapa kwenye kumzika mwanachama wetu na mshabiki wetu. Wameonyesha kwamba wanasimamia misingi, na nategemea kuwaona baadhi ya viongozi wa Simba msibani pale Ndugumbi kama Mungu atawajalia.
Maoni yako ni yapi na unalipi kuhusiana na hili? Share nasi komenti yako, tuandikie pia hapa, tutaitazama. Na hii ni JAhctive TV, tumekuchagua, tutakuhudumia.